Na mtazamaji wa Haleluya TV, nguvu ya Omega, mwana wa Mungu, popote pale ambapo unaitazama Haleluya TV katika siku hii ya leo, karibu tena. Basi ni mwendelezo tu wa kipindi cha God's Wonders. Kama kawaida, basi tunakuwa nakuletea matukio makubwa, matukio ambayo yanadhihirisha nguvu za Mungu, matukio ambayo yanadhihirisha matendo makuu ya Mungu, yale ambayo Mungu amekuwa akiyafanya katika nyakati tofauti tofauti kupitia madhabahu takatifu ya Omega, mahala ambapo Mungu anamtumia mtumishi wake baba yetu Nabii SS Rolinga kwa viwango vikubwa sana. Kwa hakika mimi ni shahidi na wewe ni shahidi wa namna ambavyo Mungu amekuwa akifanya mambo yanayopita akili na fahamu zetu kama wanadamu. Mimi nakukaribisha, naitwa Lucas Masunga, karibu sana, na ni takriban saa moja tutakuwa tukizungumza matendo makuu ya Mungu, yale ambayo Mungu amekuwa akiwafanyia watu mbalimbali. Na leo basi tumepata neema ya kuwa na moja kati ya wanafamilia wenzetu ambao wako hapa. Huyu ni mtu na mke wake. Kwa hivyo utawasikia hapa kwa ujumla Mr. and Mrs. Samuel Lupande watakuwepo hapa kuweza kuyazungumza yale ambayo yalikuwa yakiendelea kwenye maisha yao kabla hawajamjua Kristo na nini kinaendelea baada ya wao kumjua Kristo, na hususan kuweza kukanyaga katika madhabahu takatifu ya Omega. Kwa hivyo hayo ndio ambayo tutakwenda kuyajua katika siku hii ya leo. Wageni wangu wako tayari hapa, mkono wangu wa kulia, mkono wangu wa kushoto, wameshaketi tayari kwa ajili ya kuweza kuzungumza na wewe ambaye unatutazama popote pale ulipo. Jamani, nguvu ya Omega.
Yes.
Karibuni sana.
Asante sana.
Yes, leo tuko na wanafamilia wenzetu. Tunazungumza sisi kama sisi tukiwa studio, lakini tuko live na wenzetu ambao wanatufuatilia wakiwa wameketi kwenye makochi yao. Kuna wengine wako kwenye kazi zao maofisini, kuna wengine ambao wako barabarani, lakini wote basi kwa ukubwa wanatazama kipindi cha God's Wonders kupitia Haleluya TV. Na nilianza kwa kuwatambulisha, lakini pia si mbaya mkijitambulisha nyewe wenyewe kwa majina yenu ili wanafamilia waweze kufahamu tunazungumza na nani. Tuanze na mama, karibu.
Naitwa Elizabeth Albert, ni Mrs. Lupande.
Sawa, ndiyo mzee.
Mimi naitwa Samuel Robert Lupande, ni mume wa Elizabeth.
Okay. Sawa, basi ndio ndugu zetu hao, ndio wanafamilia wenzetu ambao tuko nao siku hii ya leo. Nataka tuanze kuweza kupata historia kidogo kabla ya wao kufika kanisa la Omega, na walifahamu vipi kanisa la Omega, na kimsingi katika familia hii mama ndo alikuwa wa kwanza kuweza kufika katika kanisa hili la Omega ambaye ni Elizabeth. Eliza, karibu sana. Utuambie mara ya kwanza ulifahamu vipi kanisa la Omega?
Okay. Kwa mara ya kwanza na kanyaga katika kanisa la Omega, nilitambulishwa na rafiki yangu anaitwa Karen ambaye alikuja Tanzania kwa ajili ya maombi, kwa hiyo alinialika na nilikuja naye mpaka hapa kanisani.
Ndio. Okay. Ambaye alikuwa anatokea wapi?
Ujerumani.
Alikuwa anatokea Ujerumani.
Yes.
Okay. Wakati unafika kwa mara ya kwanza, maanake ulikuwa hujawahi kusikia kanisa la Omega.
Yes, ndio sijawahi kusikia.
Okay. Sawa. Na ulipofika kwa mara ya kwanza, unajua kuna sababu nyingi zinazowafanya watu waende sehemu fulani. Kwako wewe ilikuwaje? Kulikuwa kuna sababu maalum ambazo zilipelekea mpaka ukafika kanisani, na kama zilikuwepo ni zipi hizo?
Okay. Kiukweli nilivyokutana na Karen, mimi nilikuwa mjamzito.
Okay.
Lakini yeye halikuwa ajui kama mimi ni mjamzito. Kwa hiyo nilikuwa nahudhuria kliniki kawaida, lakini nyuma kama mwezi mmoja nilikuwa nimeenda hospitali, nimepewa majibu kwamba mtoto wangu amedumaa. Na kwa muonekano ulikuwa ukiniona huwezi kuona kama mimi nina ujauzito.
Okay.
Kwa hiyo wakati nilivyokutana na Karen alivyonieleza akaniambia Mungu anaweza kufanya mambo yote. Inawezekana una changamoto nyingi ambazo mimi sizifahamu, lakini leo nakualika twende kanisani.
Ndio.
Utaenda yani pale utafunguliwa vitu vingi na utajenga imani yako kupitia kanisa hili.
Okay.
Ndipo nilipofanya maamuzi ya kumpigia mume wangu, nikamtaarifu, nikamwambia naomba niende kanisani siku ya leo, akaniruhusu. Ndo nilipokuja kanisa la Omega kwa mara ya kwanza na rafiki yangu Karen.
Ambayo ilikuwa ni lini hiyo?
Ilikuwa ni mwezi wa 4 last year.
Okay.
Yeah.
Ndio ilikuwa mara yako ya kwanza.
Ilikuwa ndo mara yangu ya kwanza.
Wanasema hospitali walikuwa wanasema mtoto amedumaa, kwa maana ule ujauzito wenyewe. Wanasema changamoto ilikuwa ni nini hasa? Kwa nini, kitu gani ambacho kilipelekea udumavu?
Okay, kiukweli vipimo kama vipimo vilikuwa havionyeshi mimi nina tatizo. Ila changamoto kubwa ni kwamba walikuwa wanashangaa inakuwa ni haita, yaani tumbo, ujauzito ni mkubwa lakini tumbo ni dogo, na pia nilikuwa napata hali ya kusikia kama mtoto hayuko tumboni, muda mwingine hachezi.
Okay.
Kwa hizo ndio zilikuwa zinanifanya naenda kwa daktari wangu kila wakati kwa ajili ya kufanya check up.
Okay.
Sasa wakipima wanaona vitu vyote viko sawa, lakini wanasema mbona mtoto hakui? Yaani mwezi uliopita nikienda, wakiangalia mwezi ule ulioisha, unatakiwa mimba iwe imekua, labda imesogea. Wakipima kwa vipimo wanaona bado vipimo yes, haijasogea.
Haijasogea.
Hiyo ndio ilikuwa changamoto yangu kubwa.
Okay. Na kwa sasa najua ulikuwa na mwenzako ambaye wote mlikuwa mnapambana na situation hiyo. Kwa mwenzako alikuwa analipokeaje jambo kama hilo?
Okay, kwa sababu sisi bado tulikuwa hatujaokoka na kuna vitu vingi tulikuwa tunaviwaza, namwambia ananiambia tubadilishe hospitali. Tukaanza kuwaza tubadilishe hospitali tu, labda vipimo haviko sawa. Yaani tunapata tu wasiwasi, hofu kubwa, tulale muda mwingi tunadiskasi imekuwaje, kwa nini inakuwa hivi. Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto kubwa. Sasa tunashare, lakini bado tulikuwa hatujapata solution ya nini kifanyike.
Okay.
Yes.
Kwa mkabaki hapo mkawa stranded sasa.
Tuko stranded, hatucha kufanya. Lakini siku hiyo nilivyoshare naye kuhusu kuja kanisani, nikamwambia leo naomba niende kwenye maombi, akaniambia sawa, aliniruhusu. Then ndo nilivyokuja hapa kanisani Omega.
Ilikuwa ndio mara yako ya kwanza.
Ndio mara yangu ya kwanza kuja.
Haya, tuanzie hapo sasa. Ulipofika Omega mara ya kwanza, matarajio yako ya ambacho rafiki yako Karen alichokutaarifu na ulipofika nini kilitokea?
Kikweli naweza nikasema Mungu, yani Mungu ni wa ajabu. Kwa sababu kwanza nilivyofika, tulifika ibada ilikuwa imeshaanza na mimi nilikuwa nimekaa upande wa nyuma.
Okay. Ilikuwa ni ibada ya juma ngapi?
Ilikuwa ni ibada ya, nafikiri ilikuwa ni ibada ya Jumatatu.
Ya Jumatatu, okay.
Yes.
Ni ibada ya kufungua malango hiyo, mtazamaji.
Ya kufungua malango, yes. Kwa hiyo tuliendelea na ibada, lakini nilivyoingia tu kanisani nikasikia mtoto anacheza sana. Sasa nikaanza kumwambia Karen, nikamwambia Karen,
Okay. Hapo mtoto umemsikia mtoto anacheza, umefika tu umeingia kanisani.
nimeingia tu mlangoni pale, sijafanyiwa maombi bado.
Maombezi hujafanyiwa wala
Mtoto akaanza kucheza sana sana, yani sana. Nikashare na Karen, nikamwambia au labda nitoke nje. Akasema endelea tu kuendelea, unaendelea kufunguliwa, wewe endelea kusali na yani endelea kuweka maombi yako kwa Mungu.
Okay.
Nikaendelea kusali. Tumeendelea na ibada. Wakati nafikiri ilikuwa ni muda wa mwisho wa kufunga ibada, wakati wa kutoa sadaka.
Ndio.
Mimi sikuwa nimejiandaa na sadaka, sikuwa nayo cash. Kwa hiyo wakati wame display pale zile nani za namba zile kulipa sadaka, nikawaza haraka haraka cha kufanya, nikatuma sadaka yangu kupitia namba za hapo zilizokuwa yes, ambazo zime display.
Namba zile. Zile za simu ambazo zilikuwa zinaonekana. Okay.
Nilivyotuma tu ile namba, wakati baba nabii wetu ssrolinga anasema simameni, watu wote walivyosimama tu akasema kuna namuona dada mmoja ni mrefu mweupe, nilikuwa nimesuka rasta, akasema namuomba aje mbele.
Okay.
Sasa wakati huo kidogo nilipigwa na butwa, nikashangaa, sikuwa najua kama ni mimi, lakini jinsi anavyonielezea mweupe mrefu najiona ni mimi sasa.
Unajiona ni wewe sasa.
Sasa wakati tena kujiona ni mimi, nilivyokuwa naona watu wote kanisani wananiangalia. Sasa nikajua okay, ndo nikaona yani kama nikarudia ufahamu kwamba ni mimi ndo natakiwa nikimbie, ndo nikaanza kukimbia kwenda mbele.
Okay.
Nilipofika mbele akanishika, akaniombea, alinishika kichwani, akaniambia anaona mstari kwenye tumbo langu, na hapo hajui kama mimi ni mjamzito.
Okay.
Then alivyoniambia anaona mstari kwenye tumbo langu, akaniombea. Alivyoniombea akaniambia mume wako yuko wapi? Nikamwambia mume wangu yupo kazini. Akasema anaona anafuata na ajali, yani anapata ajali. Na kweli mume wangu alikuwa anapata na ajali sana, ameshapata ajali nyingi mbaya ambazo pengine angekuwa labda amefariki, yani ajali kubwa za Pikipiki kuingia kwenye chini ya lori, lakini akawa mzima.
Okay.
Kwa wakati ananiambia nilikuwa yani nazidi kumshangaa Mungu.
Kwa kumbukumbu alikuwa ameshapata ajali ngapi mumeo?
Zaidi ya 4 na gari napata ajali, yani hivyo akipanda pikipiki yani ni ajali. Kwa alivyoniambia vile nikamwambia sawa, akasema naomba aje, akaniombea.
Mm.
Na alivyoniombea nikashangaa nimepata amani, ule wasiwasi, kwa sababu nilikuwa na wasiwasi kama hivi nasikia mtoto yuko tumboni, nikaanza kusikia mtoto anacheza anacheza sana.
Mm.
Basi baadaye ndo nilivyoombewa na baba nikarudi kwenye siti yangu, lakini akaniambia endelea kukaa madhabahuni, endelea kumuomba Mungu, lakini naomba mume wako aje anione.
Mm. Mm. Mm.
Ndio ujumbe aliokuwa amenipa.
Okay.
Yes.
Sawa. Mtazamaji wa Haleluya TV ambaye unatufuatilia, unasikia ushuhuda mzuri sana kutoka kwa dada yetu Elizabeth ambaye anaeleza namna ambavyo yeye alikuwa akipitia changamoto hiyo ya udumavu wa ujauzito na alikuwa hasikii mtoto akicheza kwa namna yote, lakini siku alipopata taarifa na mwenzake, rafiki yake alimwambia njoo kanisani. Alipoingia tu kanisani akashuhudia mabadiliko hayo kwamba akianza kuona mtoto anacheza tumboni. Hapo bado hajaombewa, lakini kilichofurahisha zaidi kwake yeye na hata kwa wewe ambaye unatutazama wakati huu, basi ni vile ambavyo baada ya mtu wa Mungu baba yetu Nabii ssrolinga kuingia madhabahuni na kuweza kumtolea unabii moja kwa moja dada yetu hapa ambaye tunazungumza naye na kumweleza yale ambayo yalikuwa yanaendelea kwenye maisha yake. Unaweza kuona kama ni vitu vya kawaida kama ndoto hivi. Naamini hata yeye binafsi Eliza ametueleza hapo kwanza jinsi ambavyo alikuwa anashangaa, anasikia mtu anatajwa, sifa zinazotajwa ndio zinazomhusu yeye. Hakutajwa jina, lakini sifa zinazotajwa sifa moja kwa moja zinamhusu yeye, na ndipo alipotoka. Ni kweli namna ambavyo Roho wa Mungu anafanya kazi katika namna hiyo, na kweli siku hiyo ilikuwa ndio siku yake, na ni siku pia kwa ajili ya familia yake nzima, na uponyaji kwa hakika uliingia katika nyumba yake, na hapo ndipo ambapo ilikuwa mwanzo wa safari mpya ya maisha yao yeye pamoja na mume wake. Wakati unarudi nyumbani sasa, hebu tueleze ile feeling uliyokuwa nayo.
Ndio.
Umeambiwa na rafiki yako Karen kwamba nenda kanisani utapata suluhisho, alafu umefika tu kanisani unakutana na hayo. Kwanza kuanzia mtoto kucheza, lakini kisha mtu wa Mungu anakulocate wewe mwenyewe personal madhabahuni.
Kiukweli niliondoka na furaha sana ile siku.
Ndio.
Yaani tofauti hata na ambavyo nilikuwa na imagine wakati nakuja. Niliondoka kwanza imani yangu ilikuwa kubwa, nilijengeka kiimani.
Okay.
Na nilikuwa yani nilivyoondoka nilikuwa ninatamani sana kufika nyumbani nimhadisie mwenzangu kilichotokea. Na ile siku sikulala. Hata nilipofika nyumbani, nilivyoshare na mwenzangu nilikuwa tu niko YouTube namuonyesha jinsi, yes, tukio lilivyokuwa.
Tukio lilivyokuwa.
Yaani tulikuwa tuko tu YouTube muda wote tunaangalia YouTube na kuendelea kuangalia shuhuda za watu wengine, kwa sababu yani tuliendelea kuangalia na mwenzangu nilikuwa namuonyesha na nilimueleza na ujumbe nikamwambia kuhusu kuja kanisani.
Mm. Mm. Mm.
Nikamwambia nimemuona Mungu kwa sababu hali yangu kama ambavyo mimba yangu ilivyokuwa ni kubwa, lakini mtoto amedumaa, nilikuwa tayari nina mawazo sana, sina furaha muda wote, yani kila muda ninawaza.
Mm. Mm.
Kwa hiyo lakini hilo jambo kutoka hapa kanisani nilianza kuwa ni mtu wa furaha na imani yangu ilijengeka kwa ukubwa sana, yani sana.
Mm. Wow. Kwako binafsi ulikuwa na furaha, wa imani imeinuliwa kwa viwango vikubwa. Ulivyokuwa ukimtazama Samson, ulikuwa unamuonaje? Alipokea kama ambavyo ulipokea wewe?
Mwenzangu kwa sababu alikuwa hajafika bado kanisani, kwanza alinishangaa kwa sababu nilivyorudi nilikuwa tofauti na anavyonijua siku zote.
Mm.
Yaani nilirudi tofauti, sina hata usingizi.
Eh.
Kwa hiyo yeye alikuwa pia ananishangaa.
Mm.
Ananiambia ni wapi?
Mm. Nini kimetokea?
Nini kimetokea? Yaani ananishangaa nilivyokuwa nimebadilika, kwa sababu yani imani yangu ilibadilika completely kuanzia ile siku.
Mm. Okay. Okay.
Yes.
Haya, ngoja tumsikie Sam mwenyewe. Sam, karibu sana.
Asante sana.
Hebu tuelezee hiyo scenario ya huo usiku ambao mke wako amerudi kutoka kanisani, hiyo siku ya ibada ya Jumatatu. Alafu anafika ghafla anakueleza mambo ambayo huko nyuma mlikuwa kama mmestuck, hamuelewi mnaenda wapi, mnaendaje mbele. Ulipokeaje taarifa kutoka kwake?
Mimi binafsi nilikuwa nashangaa.
Mm.
Unajua, yani kwa upande wangu nilikuwa nashangaa na najaribu naangalia kama hivyo ambavyo alikuwa anaonyesha.
Mhm.
Kwa sababu ila kwa nafsi yangu mimi nilifanya tu kwa sababu ili tu nimsupport asione kama anafanya vitu yeye mwenyewe.
Kwamba vina uhalisia kiasi gani? Okay.
Ila kwenye nafsi yangu mimi sikuwa na ujue sisi tuna binafsi mimi nilikuwa naona tu makanisa haya na ujanja ujanja mwingi.
Mm.
Na nilifanya tu kama baba kwamba mwanamke wangu amefanya kitu moja mbili tatu, kwa hiyo ili mimi lazima nimsupport aone kwamba anachokifanya ni sawa ili tusiwe katika mtafaruku.
Mm. Ndio. Okay.
Lakini kwangu mimi nilikuwa naona tu ni uzushi uzushi, ujanja ujanja.
Mhm.
Umeona?
Okay.
Na nakumbuka kuna siku moja tulishawahi kugombana kabisa.
Mm.
Ibada za hapa muda unakuwa yani zinaisha muda umeenda.
Okay. Mm.
Nakumbuka siku hiyo ilikuwa saa 4, nilimpigia simu nilikuwa na hasira actually.
Mm.
Nikamwambia sasa ibada gani hiyo mnafanya mpaka usiku, alafu yani unatakiwa ufanye ibada at the same time lazima uwe responsible kama mama kwa nyumbani.
Mpaka usiku. Mm. Mm.
Kwa hiyo yani kwangu mimi
Ulikuwa uelewi ni kitu gani ambacho kinaendelea.
sikuwa yani kifupi tu ni kwamba nilikuwa si, yani sikuwa naamini. Nilikuwa naamini tu mimi mwenyewe, na kama ni swala la kusali mimi mwenyewe naweza nikaomba, umeshaona, nikasali mimi mwenyewe na vitu vikafanikiwa hivyo hivyo mimi mwenyewe.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo sikuamini sana kwenye haya makanisa ya namna hii.
Okay. Mm. Ndio.
Yeah.
Taarifa ya Elizabeth kwamba mtumishi amesema anakuhitaji na wewe kanisani.
Yani ndio maana nakwambia ni kwa sababu mimi nilikuwa najiamini mimi mwenyewe.
Mm.
Nasema mimi mwenyewe yani naweza nikapiga goti, nikaomba na mambo yakaishi.
Ukaomba mambo.
Na reference ambazo nilikuwa najaribu kuzitoa.
Eh.
Kuna ajali moja ya pikipiki nilipata.
Mm.
Nilikuwa nawahi kazini. By the time nilikuwa naishi Kinyerezi.
Mm.
Tulipita sehemu tukakuta lori lilikuwa yani haya magari ya kubebea mafuta.
Mm. Hizi traki.
Hizi heavy trucks zile.
Mm.
Lilikuwa linatoka kwenye, yani linatoka kwenye sehemu ambayo ni sheli, kwa hiyo linakata, kwa hiyo limeikata barabara.
Mm.
Linakunja kona, linapanda juu. Sisi tunatoka huku juu, barabara ile ya Kinyerezi kuja Mbezi ina vibonde bonde vingi sana, especially ukiwa unashuka miteremko ni mingi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo sisi tukawa tunatoka huko juu tunakuja, kumbe dereva bodaboda hakuwa na nani, bodaboda haikuwa na breki.
Mm.
Umeona? Sasa tumefika tukakuta lile lori limeikata njia yote. Kwa hiyo gari za huko haziwezi kumove kuja huku, zinasubiri lile lori lipate njia yake lipande, wala wakujua hawezi kuvuka.
Okay. Okay. Mm.
Alafu sisi tunatoka kule juu, mimi nina yani, kumbe pikipiki haina breki.
Haina breki.
Kilichotokea yani tulikuja moja kwa moja tukaja yani dereva sasa namuuliza bwana vipi, kuruka uwezi kwa sababu pikipiki iko speed na mimi nilikuwa nawahi kazini asubuhi, nimechelewa by the time.
Mm. Ndio.
Tumefika, ilibidi sasa dereva bodaboda alipeleka nani, yani aliipeleka bodaboda sehemu ya matairi ambapo kuna zile culvert.
Mhm.
Kwa alienda akajigongesha pale, alipojigongesha mimi nilipita chini ya uvungu nikatokea other side.
Mm.
Umeshaona?
Mm.
Ila yule nilipotokea upande wa pili nilipata michubuko tu huku bruises kidogo.
Mm.
Lakini yule dereva bodaboda alivunjika kwenye mguu, alivunjika mara mbili.
Okay.
Umeshaona?
Okay.
Kwa hiyo mimi tena ndo nikawa msaada, nikabidi nichukue kumsaidia, tukachukua bajaji, tukakabidhi bodaboda pale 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 watu wa sheri, ikabidi sasa tuende naye moja kwa moja mpaka hospitali.
Kurudi kwanza kumsaidia huyu dereva. Mm. Mm. Okay.
Hiyo hiyo barabara pia nishapata ajali ya gari.
Mm. Kwenye barabara hiyo hiyo moja.
Kwenye hiyo hiyo moja.
Mhm.
Yaani nilikuwa niko speed, tena sikuwa speed, nilikuwa kawaida tunawahi kazini.
Mm.
Niko kwenye gari IST, nimefika kwenye kuna kona.
Mm.
Hiyo kona kuna, yani kuna ni kona afu kuna mtaro, yani kuna mtaro mkubwa, barabara inaendelea namna hii, afu upande wa chini kuna bonde.
Mm. Mm.
Kwa mimi alafu yani kuna bonde kubwa, alafu yani ni kona, mtaro mkubwa afu bonde, afu hapa kuna nani, kuna bumps.
Mm. Mm.
Kwa mimi nimekuja nimekunja kona, nilipofika kwenye bumps nikakosa control.
Okay.
Kwa gari ikadumbukia upande, ikabidi ingie kwenye ule mtaro.
Kwenye mtaro. Mm.
Yani ni Mungu tusaidia, Gari ili slide moja kwa moja, yani ni urefu kidogo, mpaka ikafika sehemu nikafika nikawa nimejigonga, yani ikajigonga sehemu ambapo kulikuwa kuna kama kile zile nani kidaraja cha kuvukia kile kwa miguu.
Mm. Mm. Mhm.
Kwa gari ndio ikasimama hapo.
Okay.
Tofauti na hapo, maana yake ingekuwa niko spidi sana, ilikuwa naenda upande wa chini.
Mhm.
Na hiyo sehemu hata leo tukipita ule mstari wa ile gari ulivyojichora kwenye ule ipo vile vile, yani huwa napaona yani.
Bado yuko vile vile. Kwa hiyo ukipita pale unashuhudia ile tukio lako. Matukio yote hayo ndio yalikuwa yanakupa picha kwamba unaweza tu kaomba mwenyewe na maisha.
Sasa kwa hiyo nikiona hivyo mbona naona nimeshapita kwenye matukio makubwa ya namna hii, na siku zote naweza nikapiga magoti nikaomba mwenyewe na
Mhm. Mm. Kwa hiyo mama alivyokuambia sasa, nabii anasema uje kanisani, wewe ulirespond vipi? Ulikubali kuja?
sikukubali. Yaani niliendelea kuwa na imani yangu tu kwamba mimi mwenyewe naweza yes, na maisha yakaendelea.
Ukukubali kuja? Okay, kwamba naweza nikajiombea mimi mwenyewe na maisha yangu yakaendelea. Mtazamaji wa Haleluya TV, ni shuhuda nzuri sana ambayo kiukweli inavutia na inatia moyo namna ambavyo watu hao unaona sasa wanazungumza. Hiyo ni historia kwamba wakati ule haikuwezekana kumshawishi Samson kirahisi sana kuweza kufika kanisani, lakini leo hii ameketi katika viti hivi katika kipindi cha God's Wonders akiasimulia matendo makuu ya Mungu. Ilikuwaje? Basi mimi nakwambia tu usitoke hapo, endelea kukaa hapo hapo kuifuatilia Haleluya TV na utasikia mengi sana kutoka kwa ndugu zetu hawa Mr. and Mrs. Sam ambao kwa hakika Mungu amewafanyia mambo mengi sana makubwa. Kwa hivyo siku hiyo hakuweza kuja.
Yes, hakuweza kuja.
Ehe. Wewe binafsi sasa kama mama ambaye umepewa ujumbe na nabii, hakikisha mume wako anafika. Ilikuwaje kwako? Ilikuwa ngumu kiasi gani?
Ilikuwa ngumu sana.
Mm.
Nilikuwa naendelea kujitahidi kusali na kumuomba Mungu abadilishe yani ule mtazamo wake na awezi kuona kile ambacho mimi nimekishuhudia, kwa sababu ilikuwa ni ngumu kumuelezea kile ambacho mimi yani nimekipokea kutoka madhabahu ya Omega.
Mm. Ndiyo. Mm. Okay.
Kwa hiyo tuliendelea hivyo, lakini hiyo ilikuwa ni April, then May, June mimi ndipo nilipojifungua.
Okay.
Yes, nilijifungua mtoto wangu wa kiume.
Wow.
Na siku mimi na kwanza mimi ni uchungu ulivyokuja, ulikuja uchungu ambao sikuwa naelewa.
Mm. Mm.
Alafu
Ulikuwaje huo uchungu?
kwanza siku ya asubuhi niliondoka tu, niliondoka tu nyumbani kwa sababu kwa wakati huo nilikuwa tunamuomba Mungu, natembea tu barabarani huku naomba Mungu.
Mm.
Baadaye akaja akanipitia huko barabarani nilipokuwa, akaniambia mtu ende hospitali leo umekuaje? Nikamwambia hata sielewi. Tukaondoka, tumefika tu hospitali. Daktari aliyeniangalia akasema tayari nimeshaanza, yani tayari nimeshaanza leba, kwa maana naweza nikajifungua muda wowote.
Muda wowote. Wow.
Yani kwangu nilishangaa kwa sababu mazingira niliyokuwa nayo kwa wakati ule sikujua kama ndo najifungua siku hiyo.
Ehe.
Basi ndo nikachukuliwa na kwenda kujifungua, yani mimi kwenda kwenye room kwa ajili ya sehemu ambayo wajawazito wanajifungulia. Na nilipofika pale hata watu wananiangalia wanasema wewe utajifungua kweli? Kwa wao wanavyoona.
Wanaona kama bado.
Wanaona bado, yes. Basi mwenzangu akatoka, nakumbuka alitoka kwenda kunitafutia chai na vitu vingine ambavyo nilimwagiza, akaniletea chakula. Nilivyokula tu chakula muda ule, nikamuomba Mungu.
Mm.
Mimi nilikuwa wa kwanza kujifungua kati ya watu niliowakuta wale wote, na nilijifungua salama, sikuwa na changamoto yoyote.
Wow. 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 Mm.
Mtoto alikuwa mzima, tena alikuwa na kilo nyingi, tofauti na ambavyo nilikuwa naelezwa na madaktari kwamba mtoto amedumaa.
Mm. Wow. Na madaktari. Mm.
Maana ilibidi nianze kufuatilia mtoto aliyedumaa tatizo ni nini.
Ukaanza kugugo.
Nikaanza kugugo naangalia, lakini nilivyokuwa sasa naangalia hizo, yani hizo nani zote ambazo kwa mtoto kudumaa, mimi sina hata moja.
Mm. Okay.
Sasa nikasema ni nini, lakini nikaendelea kumwamini Mungu kama ambavyo prophet aliniombea, Nabii ss Rolinga alivyoniombea na kunipa, akaniambia utajifungua salama, na aliniambia mtoto utamleta madhabahuni hapa Omega baada ya kujifungua, na aliniambia utajifungua salama.
Mm. Mm. Okay. Wow.
Ile siku ananiombea, na kweli nilijifungua salama, mtoto alikuwa salama, sikuwa na shida ya kiafya wala mtoto, na tuliweza kurudi nyumbani salama.
Okay. Wow. Wow. Uko hapo umetutazama kupitia Haleluya TV, umesikia ushuhuda huu namna ambavyo dada yetu madaktari walitoa ripoti ambayo ilikuwa inadhihirisha kwamba mtoto amedumaa na hawezi kufikia viwango hivyo mpaka kujifungua. Lakini umemsikia mwenyewe baada ya kufika kanisani, siku ya kwanza atafika kanisani akasikia mtoto anacheza tumboni. Lakini la kufurahisha ni kwamba nabii aliweza kumlocate na kuweza kumuombea. Lakini unaosikia jinsi ambavyo tukio la yeye kujifungua, kwanza ameenda siku ambayo hata yeye hakujua pamoja na mume wake kwamba leo itatokea siku hii ya kwamba atajifungua, lakini alijifungua kawaida na hakukuwa na changamoto yote, hamna complication, na mtoto akiwa na kilo nyingi sana za kutosha siku hiyo ambayo yeye alikuwa amejifungua. Nataka wewe ujiunganishe na ushuhuda huu. Wewe ambaye umeketi hapo una changamoto, complications nyingi za aina yoyote kuhusiana na ujauzito, basi ni siku yako leo kwa ushuhuda huu ambao Elizabeth ameweza kuutoa, na naamini ya kwamba ukijiungamanisha na ushuhuda huu, tunasema distance is not a barrier. Inawezekana uko nje ya Tanzania, inawezekana uko nje ya Dar es Salaam, lakini yote katika yote hakuna umbali kwa Mungu wetu. Mungu anakugusa huko huko uliko. Lakini kama una uwezo wa kuweza kufika hapa Dar es Salaam Tanzania, basi nataka nikwambie tu karibu sana. Kanisa letu liko Mbezi Beach Africana, tunapatikana hapa na mtaa unaitwa Kilonga Wima. Kwa hivyo unaweza ukawa unapata nafasi ya kuweza kuja hapa kadri ambavyo Mungu atakupa neema hiyo. Lakini kama unatokea maeneo ya katikati ya jiji la Dar es Salaam, basi unajiuliza nafikaje hapo kanisani? Unapanda tu mabasi yanayoelekea barabara ya Bagamoyo au mabasi ambayo yanaenda Tegeta, yanaenda Boko, yanaenda Bunju, alafu unashuka kituo kinaitwa Africana. Ukishuka tu pale Africana utakutana kuna baiskeli, kuna bodaboda, kuna bajaji, zote ukiwaambia tunanipeleka kanisa la Omega, watakufikisha mpaka hapa kanisani. Lakini kama unatokea maeneo ya Bagamoyo, maeneo ya Tegeta, Boko na Bunju, basi unapanda gari ambazo zinaenda maeneo ya katikati ya jiji la Dar es Salaam na unashuka kituo hicho hicho kinaitwa Africana. Basi hapo unachukua baskeli, unachukua bodaboda, unachukua bajaji, unawaambia nipeleke kanisa la Omega, basi utafika hapa na wewe utaweza kupokea muujiza wako kama ambavyo familia hii leo imekwisha pokea miujiza yake, na iko hapa kwa ajili ya kuyasimulia matendo makuu ya Mungu ambayo amefanya kwenye maisha yao. Hatimaye tatizo la udumavu ambalo lilikuwa linasumbua familia hii likafikia tamati kwa namna hiyo, kwa mtoto kuweza kuzaliwa na kuleta ile furaha ndani ya familia hii. Na hayo ndio ambayo Mungu anayafanya katika madhabahu takatifu ya Omega, akimtumia mtumishi wake baba yetu mtu wa Mungu Nabii SS Rolinga. Nikuulize mpaka hapo, kuna changamoto gani ambayo unaiona Mungu aweze kuifanya kwenye maisha yako? Haya ni mwanzo tu, bado kuna mengine mengi yanakuja, tuendelea kuyasikia ndani ya familia hii, namna ambavyo Mungu aliingiza mwanzo mpya kwenye maisha yao. Kwa hivyo baada ya hapo sasa mtoto kuzaliwa, hebu tupate picha, maisha yalikuwaje sasa, ile changamoto ambayo ilikuwa ni changamoto Mungu ameimaliza kwako na kwa mume wako baada ya kumpata mtoto wenu.
Okay, baada ya kumpata mtoto hatukuwa na changamoto kuhusu masuala tena ya mtoto.
Ndio.
Mtoto alikuwa yuko sawa, lakini tulianza kuwa na misunderstanding, yani hatuna maelewano mazuri na mume wangu, tunagombana kila muda, yani kila dakika.
Okay.
Hatuna, yani hatuwezi, ukiongea neno hata kwa uzuri linageuka kuwa baya. Yani tulikuwa hatuna amani.
Okay.
Maisha yalianza kuwa sio mazuri.
Na chanzo cha ugomvi au vitu gani ambavyo vilikuwa vinapelekea sasa mnaingia kwenye malumbano?
Ndo nasema yani hatukuwa tunajua nini kinatokea. Yani tunashangaa tu tumeshagombana sana. Ugomvi mkubwa ambao hata saa nyingine sio kitu cha kugombana, lakini tunagombana. Sasa nikawa namuuliza Mungu ni nini hichi kinatokea? Yani kwa wakati huo sasa, kwa sababu mwenzangu alikuwa hajaja hapa kanisani, natamani kumwambia twende kanisani, lakini nitaanzaje kumwambia twende kanisani? Natamani hata kuja na mtu, yani ikawa nikaanza kupitia wakati mgumu, nawaza nitakujaje hapa kanisani. Yes.
Sawa. Turudi kwa Samuel mwenyewe. Kitu gani ambacho kilikuwa kinapelekea ugomvi ndani ya nyumba? Mlitamani kupata mtoto, pamoja na changamoto zote Mungu akaleta mtoto. Magomvi yalikuwa yanasababisha nini? Wewe binafsi ukiutazama sasa ule wakati, ule muda, nini hasa kilikuwa kinasababisha?
Ili ugomvi wetu sehemu kubwa ni unajua unapokuwa hujawa ni mtu wa imani, unakuwa unahisi una imani yako yani ipo kwa kiwango hicho, lakini kumbe imani huwa Yani kuna namna kadri unavyosogea, unavyofanya maombi, unavyo attend kwenye nani maeneo ya kuabudu, kuna vitu vingi vinakuwa vinabadilika. Unajua mimi kama kijana nishakuwa na maisha yangu, maisha ambayo wanaishi vijana wengi wa maeneo ya mijini. Umeona, maisha ya kufanya starehe, maisha ya yani maisha ya kuishi kama kijana mwingine. Umeona, maisha ya kutumia vilevi. Umeona. Kwa hiyo kuna yani unaweza kuwa una imani lakini unakuwa ni mtu unakuwa uko nusu nusu.
Uko huku kidogo na huku kidogo.
Umeona, uko sasa ukiwa nusu nusu, yani maana yake kuna yani unakuwa ueleweki uko sehemu gani. Kwa hiyo mimi hayo ndio yalikuwa maisha yangu. Nina imani kwenye nafsi yangu, yani kwenye nafsi yangu ninaamini Mungu yupo na ninaamini mimi Mungu ananitetea kutokana na matukio ambayo mimi nimekuwa nikijaribu kupambana, naona ambavyo napitia. Lakini sasa naamini ila bado nakuwa na vitu vyangu vingine vinaendelea vya maisha ya kawaida kama kijana mwingine.
Wakati ambapo mna malumbano, wewe hasa nini ambacho kilikuwa unakizungumza sana kwenye malumbano haya?
Kuna kipindi fulani tuliingia kwenye ugomvi mkubwa sana mimi na mke wangu. Na kuna yani ikafika sehemu mimi nikahisi mwanamke wangu ananifanyia imani ambazo yani ananifanyia imani za kishirikina.
Kama anakuroga.
Yes, ananiroga.
Kwa nini ulifikia hatua ya kufikiria hivyo?
Kuna time usiku tulikuwa tukilala, yani nilikuwa napata image ya, yani yani nilianza kwanza, yani nilianza kwenye ndoto. Umeona, niliona kwenye ndoto zaidi ya mara nyingi. Baadaye kama mara mbili nikaona physically, yani naamka naona. Kwa sasa kile kitu kikachochea,
Wewe ulikuwa unamuona, nataka kwa sababu leo tunasaidia watu ambao wanatutazama na vimeshapita, ni historia. Unasema hizo hisia zako ambazo ulikuwa unasema unaziona kwenye ndoto baadaye ukaziona kwenye uhalisia. Nini ambacho wewe ulikuwa unakiona kilikuwa kinatokea mama anakifanya?
yani nikishtuka si yuko pembeni yangu, nikishtuka nakuta yuko kwenye yani kutoka kwenye ndoto mpaka ninavyoshtuka nakuta ananisemea vitu. Umeona, kulingana na ambavyo mimi nilikuwa naona.
Ulikuwa unaona.
Yes. Kwa hiyo
Ukawa unajumlisha sasa, unajumlisha, unajumlisha, sema atakuwa analoga huyo.
yani kwa nilivyokuwa naona, hata angekuwa mtu mwingine angesema vile vile moja kwa moja. Yani kwa mimi nilivyoanza kuona kwanza mimi kwenye nilivyoona kwenye ndoto na nilivyoona kwenye uhalisia, yani kwa hivi kwa macho. Umeona? Kwa sasa kile kitu mimi niliogopa sana. Na sehemu kubwa ya mimi kuwa na imani, aliyenifanya mimi nikawa na imani kabisa paka kuamini hata hicho kidogo kwamba mimi mwenyewe naweza nikasali nikafanya vitu vyangu, ni mwanamke wangu. Kwa sababu nilitoka na kutana naye, alikuwa ni mtu ambaye anapenda kuimba. Yani ni mtu wa dini, mtu yote, hata marafiki zangu wakawa yani watu wote wanaona kabisa yani kwa maisha yako wewe unavyoishi, maisha ya kisela, maisha ya kiuniuni, huyu yes atakusaidia.
Kwamba atakusaidia. Alafu ghafla anageuka tena.
Kwa hiyo ile mimi kwangu ilikuwa ni yani ilikuwa ni shock, yani nilichanganyikiwa.
Elizabeth, kilikuwa kinatokea nini usiku?
Ndio. Ndugu mtangazaji, kiukweli hata mimi nilikuwa sijui. Na anavyoniambia kwamba anani
Anakuona kwenye ndoto, alafu kiuhalisia anaona
kiukweli yani nilishangaa kwa sababu sijawahi kufanya hivyo vitu, sijawahi kwenda kwa waganga, sijawahi kufanya chochote. Kwa hiyo alivyokuwa ananiambia nikashangaa, yani kaa nashangaa tu. Yani naona sasa yani shetani huyu ni mbaya. Kwa mimi nilivyokuwa naona sasa, naona huyu ni shetani na ni mbaya. Yani solution ya yote ni kumuomba Mungu. Lakini wakati huo sasa yeye ana hasira, huwezi kumwambia hata tulia tusali au tufanye kitu fulani
au tuende kanisani.
kanisani, kwa sababu natamani sana aje hapa Omega. Sasa nilianza ku recall jinsi baba alivyokuwa anaongea na mimi siku ile na kuniambia yeye anatakiwa kuja hapa kanisani. Sasa Nikaanza kuwaza nikasema, au hivi ambavyo sijaenda siku zote sasa ndo shetani. Yaani nikaanza kuwaza sasa ambavyo sikurudi kanisani hapa, sikutii.
Kwamba inawezekana ndio hayo yanaendelea.
Yes, yanaendelea. Kwa hiyo nikawaza vitu vingi, wakati huu sasa tuna misunderstandings nyingi. Yani hatuna amani, hatuna furaha, hanisikilizi, hasikilizi chochote. Kwa sababu tayari pia alisha hiyo imani tayari ilishakuwepo kwamba mimi nafanya hivyo vitu. Kwa hiyo na yeye pia alikuwa hataki kunisikia wala kuniangalia. Kwa hiyo tukaendelea hivyo, lakini mimi niendelea kumuomba Mungu. Mimi nilikuwa na imani, kwa hiyo nilikuwa namuomba Mungu, namlilia Mungu. Akasema Mungu ndo atakaye nitoa kwenye hali hii. Hata kama mimi nipakwe maneno ya kila namna au vitu gani, lakini Mungu ndo atakaye nitoa kwenye hali hii. Kwa hiyo niliendelea kusali tu, sikukata tamaa katika mazingira haya.
Wow, mtazamaji wa Haleluya TV, mambo ni mazito. Ni historia ambazo zinaendelea katika maisha ya watu ya kila siku. Yamkini hata wewe uliyeko hapo una historia yako, una mambo ambayo yanaendelea katika maisha yako au maisha ya watu ambao unawafahamu. Lakini liwe tatizo lolote, iwe changamoto yoyote, nataka nikwambie kwamba hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Kama ambavyo familia hii leo imeketi hapa inayasimulia haya, yamebaki kama historia, ndivyo ambavyo hizo changamoto unazozipitia wewe au wale watu unaowafahamu wanazozipitia yanaweza kufikia tamati. Mungu yuko hapa katika madhabahu takatifu ya Omega. Mungu yuko hapa, anamtumia mtumishi wake baba yetu mtu wa Mungu Nabii SS Rolinga, na kwa hakika huyo Mungu ndiye ambaye ataleta suluhisho kwenye hizo changamoto. Wewe ambao unanitazama wakati huu, mimi sijui una hali gani, sijui unapitia changamoto gani, wewe mwenyewe unafahamu kile ambacho unapitia. Ukijiungamanisha na ushuhuda wa familia hii, nataka nikwambie, iwe migogoro ya kindoa, iwe ni migogoro ya kiafya, iwe ni migogoro ya aina yoyote ile ambayo unapitia, Mungu yuko hapa kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba anatatua na kumaliza yote hayo ambayo unayapitia katika maisha yako. Samuel, ukawa unahisi mama anakufanyia vitendo hivyo vya kishirikina, na ukisema mwenyewe kwamba ulikuwa unaona katika ndoto, lakini baadaye ukawa unaona katika uhalisia. Haya mambo yalienda kwa kipindi gani? Yalidumu kwa kipindi gani? Kwa maana hayo mafarakano yanayotokana na hizi imani za kishirikina, na yalienda mpaka wapi? Kwa maana labda yaliingia sasa kwenye ngazi za familia, kwa wazazi wa pande zote mbili.
Yani ugomvi wetu umeanza toka mwaka jana mwezi wa 12 mwanzoni. Kwa hiyo mimi na mke wangu tumekuwa kwenye ugomvi toka mwaka jana. Umeona? Hasa ugomvi ulikuwa unaendelea huo wa chini chini wa kutoelewana, yani kila sisi wenyewe kila mtu anaona anaweza kufanya jambo lake. Tukawa tumeanza kubadilikiana. Umeona? Yani tulivyokuwa tunaishi mwanzo ni tofauti kabisa na tulivyokuwa tunaishi tulivyoanza kuishi maisha kabla hatujafika kwenye hizo imani za kishirikina. Nakumbuka mimi baada ya kuona mara ya kwanza nikajipa muda tena. Nilipokuja kuona tena mara ya pili siku hiyo, na nilitoka chumbani nikaenda kulala sebuleni. Nimelala pale nafikiria ni muda wote, naona yani nazidi kuchanganyikiwa inakuaje, yes. Kwa hiyo nikawa na hasira kweli kweli. Nakumbuka nilicho asubuhi niliingia chumbani. Huyu alikuwa amelala na mtoto. Nimeingia chumbani, alikuwa na mtoto na sikumbuki vizuri, ila niliingia chumbani. Nilipoingia chumbani nikawa nimefunga mlango. Nilikuwa na hasira kiasi kwamba nilitaka kumuua huyu mwana. Yes. Bafuni kulikuwa kuna ile scrubber, nilikata ule mti wa scrubber, nikamsogelea. Nikamwambia niambie ukweli, kwa nini anafanya vitu hivi yani? Yani imekuwaje? Umeona? Kwa hiyo nilikuwa na hasira, yani naona yani mbona nimekosea sana kukutana na wewe kwa haya maisha, kwa jinsi ambavyo mimi nilikuamini kutoka mwanzo, imekuwaje yani mpaka tunafikia hii stage tunaanza kuishi maisha ya hivi.
Imekuwaje tena?
Kwa hiyo baadaye ni roho wa Mungu tu aliingia katikati.
Au kutekeleza kile kitendo.
Yes, nilichofanya
Wakati wewe umeshika hiyo scrub, ule mti wa scrub, yeye alikuwa amelala au alikuwa anakutazama?
yani ndio tulikuwa tuko kwenye ugomvi, huyu anapiga kelele, yani hivyo mimi nishafunga mlango. Umeona ambacho nikawa namuuliza kwa nini unafanya hivi? Umeona? Kwa hiyo yeye naye anaangalia namna ya kujitetea na nini, lakini baadaye mimi nilishusha ule mti nikamwambia Mungu atanilipia. Umeona? Yani kama hivi ndo hivi ndo hivi, Mungu atanilipia. Nikampa na ufunguo Aenda, ambao nilikuwa nimejifungia naye chumbani. Umeona? Sasa baada ya yeye kutoka hapo alivyoenda kazini kwake, jioni sasa kwa sababu ya ile action mimi hajawahi kuniona vile. Na ukizingatia mimi nilikuwa ni mtu wa kutumia vilevi. Unajua mtu ambaye anatumia vilevi vya yes, anaweza kufanya ukiwa under influence, na mimi most of time nilikuwa natumia vilevi.
Kwamba anaweza akafanya lolote lile.
Kwa hiyo yani tu nachosema labda kwa lile tukio la siku ile asubuhi ni kwamba ni Mungu tu mwenyewe aliingilia katikati, kwa sababu nilichokuwa nacho moyoni, na baada tu ya muda niliona nikasema basi mimi namwachia Mungu.
Aliingilia kati.
Umeona? Kwa hiyo ni Mungu tu alikuwa katikati.
Alikuwa katikati.
Yes.
Hayakufika kwenye ngazi ya familia.
Sasa baada ya yeye kuondoka hakuweza kurudi kulingana na mimi tulivyoachana asubuhi. Sasa na ujue yani kwa mazingira alivyokuwa ni baada ya mimi kuona ile siku ya kwanza physically. Kwa hiyo nikawa na hasira zangu zikawa zinapanda muda wote. Kwa hiyo najaribu kuongea naye na yani nakuwa na hasira. Kwa hiyo vile ambavyo na behave, na baada ya tukio lenyewe kutokea ile asubuhi, nafikiri alishindwa kurudi nyumbani. Hakuenda kwao. Kulikuwa kuna rafiki yake ambaye yuko hapa ambaye wanafahamiana naye, wakatafuta msaada wa askari kwamba bwana yeye kwa situation niliyopo it's better yeye yuko kwenye hatari. Kiuhalisia ni kweli ile ilikuwa ni hatari, mtu yoyote angeweza kufanya vile. Umeona? Kwa akasema kwa sasa hivi hebu ngoja kwanza nikae pembeni ili tutafute namna ya kusolve. Umeona? Kwa hiyo akaona kwa uzuri zaidi, akaona ni bora achukue watoto, sababu tuna watoto wawili pale. Unajua mama na watoto. Umeona? Akawa ameomba msaada wa askari. Mimi nakumbuka nilipigiwa simu, nikaenda kwenye kituo cha Shekilango pale, nikakutana na afande mmoja anaitwa ni Juma sijui. Nao wakatusikiliza, hawakutaka kuintervene moja kwa moja. Wakatusikiliza, wakaona hii issue ni issue ya kifamilia. Kwa hiyo tukawa tumekubaliana kwamba kwa sababu mama ndo yuko, yes, yani anaona usalama wake sio mzuri. Mimi mwenyewe naona, yani kila mtu anaona usalama wake sio, yani kila mtu anaona mwenzie ni hatari kwa mwenzie, yes. Umeona? Kwa akasema basi sawa, akawa amechukua watoto, alichukua watoto tu ameenda kwa rafiki yake. Kwa hiyo sasa issue ndo ikaingia kwenye ngazi za familia kuanzia hapo. Yes.
Na familia walikuwa wanazungumzaje wao wenyewe baada ya kuwasikiliza? Waliwapa nafasi ya kuwasikiliza.
Mimi nakumbuka mimi kwa upande wetu mimi sikupiga simu sehemu yoyote wala sikutoa taarifa kwa mtu yoyote.
Kwa upande wa nyumbani kwenu.
Yes, kwa upande wa nyumbani kwetu. Nilikuwa niko kwenye kipindi ambacho naona siuamini matukio yanayotokea kwa muda ule. Yani naendelea kushangaa, naona hili. Yani naona tu vitu mbona vimetani this way, yani imekuwaje? Yani umeona, yes. Yeah.
Haya, turejee kwako Eliza. Tukio hili ambalo Samuel analizungumza, hebu tueleze siku hiyo kwako, kwa experience, unamuona mume wako anabadilika kwa kiwango hicho kwa mara ya kwanza.
Niliogopa sana. Niliogopa kwa sababu alivyokuja na kufunga mlango, yani nilikuwa tayari nina hofu, na hivyo alivyoniambia nitakuua, unaniloga. Sasa mimi nikawaza mimi simlogi. Lakini sasa nitamuelezaje mtu ambaye yuko, kwa sababu hakuwa kawaida na hajawahi. Mimi nimekuwa naye muda mrefu sana. Yaani tuna miaka mingi lakini hajawahi hata siku moja. Kwa hiyo nilivyomuona kwa picha ile alikuwa yuko tofauti. Nilichofanya pale baada ya yeye kuniruhusu kutoka chumbani, nikasema sasa hapa ni kuendelea kumuomba Mungu, lakini lazima nichukue sheria, yani nifuate sheria. Ndio nilivyoenda polisi, then baadaye nikachukua watoto, tukawa tumetengana kwa muda. Kwa hiyo mimi nikawa naishi kwa rafiki yangu na watoto wangu, yeye nikamwacha pale nyumbani. Lakini nakumbuka kuna siku aliniomba namba ya Dada yangu wa kiroho yuko hapa anaitwa Da Faith. Alitaka kuja direction ya kuja kanisa hapa la Omega. Sasa siku hiyo bahati mbaya natafuta namba zote nazipiga ni kama hazipatikani. Akaniambia ile kanisa, hivi lile kanisa ulokuwa unaenda liko wapi?
Akakuuliza yeye mwenyewe.
Akaniuliza, yes. Nikamwambia liko Mbezi Beach, nikamuelezea, nikamwambia liko Mbezi Beach karibia na Sea Breeze Apartment.
Wakati huo ndio huo mtafaruku uko on.
Huko on sasa. Sasa nikaanza kumshangaa Mungu, nikasema lakini nikaanza kupata matumaini jinsi ambavyo anatafuta kuja kanisani. Kwa hiyo baada ya kutengana nafikiri vitu vilikuwa vigumu, mimi naumia, yeye anaumia. Kwa hiyo ilikuwa ni anatafuta solution. Na lile tukio pia ni tukio ambalo alilifanya yeye mwenyewe, alikuwa hajui anachotaka ambacho anakifanya. Kwa hiyo alivyotafuta namba, lakini baadaye sikupata namba clear ya kumpa, ila alikuja mwenyewe bila kunipa taarifa. Yes.
Kwa hiyo hatimaye jambo likatokea kwamba pamoja na yote, hebu fikiria tangu ambapo Elizabeth ameambiwa Samuel hawezi kufika kanisani, chote unaona hiyo picha ya mgogoro ulivyokuwa. Kwanza ilikuwa changamoto mtoto, haya mtoto akazaliwa, lakini changamoto, wakaingia katika changamoto kubwa sana, ugomvi mkubwa sana, kufika mahali ambapo mpaka yanakuuana. Lakini yote katika yote, unaweza kuona namna ambavyo shetani alichokuwa hataki ni kumuona Samuel amefika kanisani tu. Ndio mimi ambacho naweza kuzungumza, kwa sababu yote hiyo vita ilikuwa ni mwendelezo wa kile ambacho mtu wa Mungu alitamka madhabahuni kwamba dada, naona 1 2 3, lakini yote katika yote mume wako afike hapa kanisani. Kwa hiyo adui alikuwa anafanya kila analoweza ili kuweza kuzuia ndugu yetu hapa asiweze kufika kanisani. Kilichokuwa kina kumotivate hasa kuweza kulitafuta kanisa mpaka ukaamua kuchukua hatua ya kufika kanisani ni nini?
Ujue yani baada ya yani kipindi chote cha ugomvi nikawa ni mtu natumia sana vilevi. Yani kama njia, yes, kiwango kikaongezeka.
Kiwango kikaongezeka.
Yani kama njia ya kutuliza akili yangu, na kwa sababu yani nilikuwa na yani matatizo, yani vitu vilivyokuwa vinatokea kwangu vilikuwa ni vizito. Kwa hiyo nikawa natumia sana vilevi kupitiliza. Kuna siku ilifika stage, yani badala ya vilevi kunisaidia vikaanza kuwa vinaniumiza mara mbili zaidi, yani mara mbili tofauti na nikiwa niko sober. Kwa hiyo vilevi tena
Kitu gani ambacho unakikumbuka kilikuwa kibaya zaidi kwenye hiyo kuongeza viwango vya ulevi? Kuna tukio gani labda lilitokea ambalo unasema it was so bad?
yani nikiangalia toka tumeanza kuingia kwenye mgogoro, nikiangalia tumeanza malumbano hayajapoa, tukaja tukafika kwenye imani za kishirikina. Kwa hiyo yani yale matatizo mimi yalikuwa yananiumiza. Yananiumiza. Kwa hiyo nikawa natumia sana vilevi. Kwa hiyo ninapotumia vilevi napata relief kidogo. Lakini sasa ikafika stage nikitumia vilevi baada ya kupata relief nakuwa na trigger yale maumivu mara mbili zaidi.
Yanakuwa double.
Yani kilevi ndo kinakuwa kama kinachochea maumivu tena zaidi. Kwa hiyo siku ya kwanza nikaanza nilikuwa natumia kiwango kikubwa sana cha ulevi. Nikasema ngoja nirudi kwenye sober mind. Kwa sababu mbona natumia, yani badala inisaidie
Ulifika kiwango gani? Kwa mfano, kwa mtu ambaye anakutazama labda anataka kujua, sema huyu mtu alitoka hapa akafika mpaka hapa, kwa maana ya idadi.
mimi nilikuwa ni siku nzima, yani kutoka kwenye asubuhi, mchana, asubuhi labda mchana na jioni, ikawa ni throughout yani.
Unakunywa tu.
Yes, yani natumia vilevi kuanzia asubuhi mpaka asubuhi nyingine.
Na kazini
Mazingira ya kazi yalikuwa, yani actually mazingira ya kazi, kwa sababu mazingira ya kazi yangu mimi yani kiongozi wangu alijua niko kwenye issue situation, yes. Kwa hiyo kazi na nakumbuka tulipata time tuliongea naye, mimi mwenyewe nilimfuata, nilimuomba nikamwambia at this kwa time hii, kwa sababu nina family issues na nini,
upate kama mpumziko hivi.
nilimuomba asinipe technical jobs, yani kazi ambazo zinahitaji sana kutumia ujuzi.
Yani sana sana nifanye kazi za mizigo, yani kufanya arrangement ya vitu na nini.
Na professionally pharmacy.
Mimi ni mfamasia. Yes. Kwa hiyo sana nilikuwa na hata kwenye nikawa namuomba labda kwenye kufuata dawa store. Umeona, labda wao wakishakagua mimi naweza yani nilitaka kazi za nguvu nguvu. Na good enough in charge wangu mimi ni mtu wa kuelewa sana. Alielewa ile situation. Kwa hiyo most of time alikuwa anani excuse kutoka kwenye kazi ambazo nitahitaji sana uwezo.
Okay. Kwa hiyo ukajikuta sasa unatumia huo muda sasa kuongeza kiwango cha kulewa.
Yes. Yani ndio ilikuwa ni kama njia yangu mimi ku fix mind yangu kwa muda ule. Kwa hiyo sasa kadi ninavyozidi kuendelea, ofisini hamna mtu anafahamu chochote kuhusiana na mimi ninavyojituliza na nini. Ikafika stage yani si tena msaada wanachokitumia ukawa haupo tena. Kwa hiyo siku hiyo nakumbuka nikasema, kwenye nafsi yangu tu nikasema mimi yani njia rahisi ya kupambana na ushirikina ni kwenda kanisani.
Wewe mwenyewe tu
Yes, yes. Alafu ili uende kanisani, maana yake unavyojisogeza kanisani ili uabudu inabidi uwe kwenye sober mind. Alafu nikaangalia tayari vile vivi na nikataa. Yani havinisaidii tena. Kwa hiyo ndo nikaanza kutafuta njia ya kuja huku. Yes. Na sababu kubwa yani nika recall kutoka kwenye alichoniambia mwanamke wangu. Akasema kama huyu prophet aliweza kujua mimi nakutana na ajali, na ni kweli nimekutana na ajali. Nimekutana na matukio mengi sana ya namna hiyo. Alafu kama mtoto wetu alikuwa, unajua sisi mpaka mtoto anazaliwa hatukuwa tunajua mtoto yuko wiki ya ngapi. Yani ukisema tu, ukichukua hata kadi yake ukisema uelezee mtoto alizaliwa na wiki ngapi, hauwezi, yani ni undefined.
hamna majibu.
Kwa hiyo ultrasound tukifanya inaonekana labda ni wiki kadhaa, wiki ya hata huyu atajifungua siku fulani. Hiyo siku fulani inakuwa sio tena siku. Tukienda kwa huyu anatoa majibu yake. Yani vitu vilikuwa vieleweki. Kwa hiyo mimi nikasema yani kama mtoto wangu alitakiwa, alikuwa na matatizo ya namna hiyo, kama huyu prophet aliona ajali, umeona. Nikasema yes, mimi nikasema tu kama kuna ushirikina kweli, mimi ngoja niende kanisani. Yes. Kwa ndo nikaanza, ndo siku ya kwanza nakumbuka nilikuja paka huku. Nilikutana pa na mwinjilisti, nikutana na mtu wa kwanza, nikutana na Daudi. Yes. Nikakutana na mwinjilisti Caleb, nikapata time nikaongea naye kidogo. Yaani nisikuwa kwenye hali nzuri kama yes. Yes, yeah. Yeah, yani nilikuwa na, yani nilikuwa na mizigo ambayo yani sehemu ambayo ilikuwa imebaki ni kanisani tu.
Na baada ya kufika sasa kanisani mkutana na mwinjilisti, mkapata nafasi ya kuzungumza, kuomba na vitu kama hivyo. Baada ya hapo uliendelea kuja tena?
Yaani toka mimi nimekanyaga kanisani siku ya kwanza,
Ukutoka.
sikutoka.
Uligundua nini baada ya kufika kanisani? Ulipata majibu ya kile ulichokuwa unakitafuta?
Kwa mara ya kwanza kitu kilicho sikuona. Unajua mtu unapokuwa na tatizo kwa mara ya kwanza unapokuja unataka matatizo yako yatatuliwe hapo hapo. Lakini mimi kitu kilichonifanya nikae kanisani ni ile tu kwamba kama yalitokea matukio 1 2 3 yakatatuliwa, ngoja nisali mpaka nione mwisho wake hapo. Yes.
Wow. Mtazamaji wa Haleluya TV, story hiyo nzuri sana. Kikweli inafurahisha sana. Ni ushuhuda mzuri sana ambao unatia moyo, ni ushuhuda ambao unainua imani zetu. Unaona namna ambavyo Mungu anafanya mwenyewe. Imetoka kwenye ngazi ya Elizabeth kumshawishi mume wake kwamba nenda kanisani, nenda kanisani. Mungu akaingilia kati mwenyewe, akaanza kufanya kazi yeye mwenyewe hadi kumleta hapa kanisani.
Ulipopata taarifa mume wako ameanza kuja kanisani, ilikuwaje? Alikwambia yeye mwenyewe au ulishtukia tu kwamba tayari ameanza kwenye kanisa lile lile ambalo wewe ulikuwa ukitamani afike?
Okay, unajua wakati tuna ugomvi tulikuwa bado tunawasiliana. Lakini tukikutana, yani akina baba tukutane tu discuss kitu, yani tunakuwa kwenye mazingira hatutaki kuangaliana. Kwa hiyo tulikuwa tunawasiliana kwa simu, ananipigia, akasema mimi hivi vitu vinaniumiza sana, nimeenda kanisani, kwa hiyo mimi nasali pale kanisani. Akawa yeye sasa ananialika mimi kuja kanisani.
Wewe ndio unaalikwa.
Akawa ananiambia kwa hiyo baadhi, yani kila ibada ananiambia kesho kutakuwa kuna ibada hii, naomba uje na watoto. Nakumbuka pia ibada ambayo tulikuja hapa, nilikuja mimi na watoto wangu na binti wangu wa kazi, ilikuwa ni ya kuvuka mto Jordan. Yes. Kwa hiyo tulivuka kama familia. Na ndo mwanzo wa sisi kuanza kufunguliwa kuanzia pale.
Okay. Kwa hiyo ulipofika kwenye hii ibada ya Jordan ndio ilikuwa ndio kama mara ya kwanza sasa mnasimama kama familia.
Tunasimama kama ndo tulivuka kwa mara ya kwanza kama familia na watoto wetu, kwa sababu Prophet ss Rolinga alisema kila mtu avuke na familia yake.
Okay.
Kwa hiyo sasa yeye, mimi niko mbali kwa sababu sipo nyumbani. Yeye anakuja kanisani, sasa inabidi anipe taarifa mimi ili tuweze kuvuka kama familia.
Ili uweze kuvuka kama familia.
Kwa hiyo tulikuja na tulikuwepo, tuliweka kambi hapa na watoto na tulivuka mpaka ile alfajiri ilipofika hiyo siku tulivuka wote na watoto. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kuanzia hapo ilianza, yani tulianza imani yetu kwa sababu wote tulikuwa tunatamani, tumeona sasa tuna watoto, maisha yamekuwa magumu, tumetengana hivyo kwa muda. Kwa hiyo tulikuwa sasa tunatamani kupata solution.
Ya hizo changamoto. Okay. Kila mkikutana Samuel mlikuwa mnagombana. Lakini ukapata taarifa kwamba kutakuwa kuna ibada maalum ya kuvuka Jordan na lazima uvuke pia na familia yako. Mtu wa Mungu akasisitiza hicho. Ukaamua kutoa taarifa kwa mke wako ili aje na familia nzima mvuke pamoja kama familia. Baada ya kuvuka Jordan, zile changamoto ambazo mlikuwa mkiziona kwamba kila tunapoonana tu tunagombana, ilikuwaje?
Yani mimi binafsi, yani binafsi nilikuwa yani mpaka yani kitu cha kwanza ambacho nilikuwa na, yani nilikuwa bado, yani nilikuwa na wish sana, nilikuwa nataka kwanza, yani kama kweli hayo mambo yana exist, inabidi familia yangu ivuke yote ili kuyavunja mambo hayo. Umeona? Yes. Na kweli nilikuwa nampigia simu wakati mwingine na yeye anakutana naye huku without information. Ila nakumbuka siku ya kipindi kile mimi mwenyewe tu kwenye nafsi yangu, watu wanakuja na picha wanaweka pale madhabahuni, umeona. Na lengo langu nilikuwa nataka tu nani familia yangu na yenyewe yes, ipate mwafaka. Hasa wakati mwingine naona yani wakati mwingine nakuwa mzito kupiga simu au kuwasiliana naye moja kwa moja. Kwa hiyo nakumbuka nilichokifanya, nilichukua karatasi nikaandika listi ya watu ambao mimi nataka wakombolewe na Mungu, whether kama tutarudiana ama hatutarudiana, ila kama kuna mazingira yoyote yana exist basi Mungu ayavunje ili kila mtu awe huru hata anavyoendelea na maisha yake. Kwa hiyo niliandika majina ya watu ambao nataka wakombolewe wapate hiyo neema, na mke wangu naye alikuwa ni mmoja kati ya watu. Nikasema Mungu, yani kwa namna yoyote mimi siwezi kupiga simu. Umeona, kwa jinsi tulivyogombana, tulivyofika stage, napopiga sana simu kwangu mimi yani kwangu mimi inanitoa, yani inanifanya yani inanitoa kwenye mudi zangu. Kwa hiyo nikaweka majina kwenye madhabahu, niliachimbia kwenye madhabahu. Nikasema yani Mungu mwenyewe ndo anisaidie kuwavuta hawa watu waje kanisani. Kwa hiyo ule mkesha nilivyokuwa mimi nimekuja mimi nilikuja hapa toka Ijumaa, umeona. Kwa ile siku ya mwisho ile ya kuvuka sasa mtu, nimekaa kwenye nani, nikaona kwenye screen, nikamuona mke wangu, nikaona na watoto.
Kwa hiyo yani hiyo ndio ilikuwa invitation ambayo sikuifanya moja kwa moja.
Lakini ulimwambia tu Mungu.
Nilimwambia Mungu na niliandika yes.
Nimeipenda sana hiyo, nimeipenda sana hiyo. Ni imani ya tofauti sana ambayo Samuel aliweza kuifanya. Kwa sababu ya situation ilivyokuwa kati yake na mke wake, yeye alichoamua anasema alitaka kumthibitisha Mungu. Nafikiri ndio hicho ambacho ulitamani kukifanya. Alitaka kumthibitisha Mungu kwamba kweli Mungu, kama umekusudia kunitoa hapa, basi fanya hiki. Kwa alichofanya akaandika, akachukua karatasi, akaandika majina, akayaweka madhabahuni. Hayajaombewa hayo ambayo ameandika kwenye karatasi yake, akatuma madhabahuni kwa imani yake, akamwambia Mungu, kama kweli umekusudia kunitoa hapa, basi liwe hili ambalo natamani liwe, kwa maana natamani kuona familia yake ikipata mwanzo mpya. Na ndicho ambacho kilichotokea. Kesho yake kwenye ibada akiwa anatazama, kwa sababu ibadani kuna skrini zinaonyesha, akamwona mke wake akiwa ni mmoja kati ya watu ambao wako ibadani. Ulipomwona mke wako binafsi ulijisikiaje?
Mimi imani yangu yani kutoka hapo na kutoka kwenye yani toka nimeanza kusali kwa kuna matukio mengi yanatokea ambao kwangu binafsi yanatokea, na vitu vingine sasa baada ya kuanza kutokea kwangu binafsi ndio vikaanza kutokea na sehemu nyingine.
Okay. Okay.
Umeona? Kwa hiyo mimi kwangu hiyo ni iliendelea kutengeneza imani.
Ilikuwa imani yako imeinuliwa kwamba Mungu anasikia.
Yes, yeah. Mungu anasikia.
Okay. Mtazamaji ambaye unatufuatilia kupitia Haleluya TV, Mungu anasikia na Mungu anafanya kile ambacho umedhamiria katika moyo wako. Unakumbuka habari ya mwanamke ambaye alikuwa na tatizo la kutoka na damu kwa miaka 12. Biblia inatuambia aliadhimia moyoni mwake na akasema, nitaenda nitagusa pindo tu la vazi lake na ugonjwa wangu utakuwa umekoma. Hichi ndicho ambacho Samuel alikifanya. Akumwambia baba, kwa maana ya baba yetu mtu wa Mungu Nabii Ss Rolinga, kwamba niombee au sijui nini. Yeye aliamua tu kwenda madhabahuni, hapa pana Mungu, na kama kuna Mungu wa kweli basi Mungu anijibu, aniletee familia yangu. Ndicho ambacho Mungu alikifanya, akamletea familia yake. Wewe una nini ambacho kinakusumbua? Nataka nikwambie tu, madhabahu takatifu ya Omega ni madhabahu halisi ya kweli. Kuna Mungu wa kweli yuko hapa, na baba yetu mtu wa Mungu Nabii Ss Rolinga, Mungu anamtumia katika namna na viwango ambavyo huwezi kuvielezea katika akili ya kawaida, lakini kupitia shuhuda hizi basi unapata picha ya kuweza kujua ya kwamba hakika Mungu anatenda mambo makubwa kwenye madhabahu hii takatifu ya Omega. Kwa hivyo tumesikia ushuhuda huu mzuri katika familia hii. Kwa hivyo tunaamini baada ya hapo sasa mwanzo mpya ukaingia kwenye familia yako baada ya kuvuka Yordan.
Baada ya kuvuka Yordani, nakumbuka kama baada ya siku mbili alinipigia simu.
Okay.
Alinipigia simu akaniambia kulikuwa kuna mdada wetu wa kazi pale nyumbani anataka kuondoka, na yani sababu ya kuondoka haikuwepo.
Okay.
Yes. Na yani kabla, yani before yani baada ya familia yangu kuondoka nyumbani, waliishi kwa rafiki yake kama wiki mbili. Sasa zile wiki mbili mimi kwangu mimi ni hazikuwa, yani kwangu mimi niliona sio sawa kwamba mimi nimebaki kwenye nyumba yote alafu familia inakaa huku, na kimeanza kipindi cha mvua, na unajua Dar es Salaam mtu ana watoto wawili, yeye mwenyewe bado ana mdada wa kazi, alafu yuko kwa rafiki.
Okay. Okay.
Maisha Dar es Salaam tunayafahamu yalivyo.
Ndiyo.
Kwa hiyo nikaanza kuwasiliana naye, nikamwambia bwana, kama vipi bora mlete nyewe watoto na wewe rudi nyumbani, mimi naweza nikaangalia utaratibu mwingine kwanza mpaka hivi vitu vifanyeje vipoe.
Okay. Okay.
Kwa hiyo tukavutana vutana hapo kidogo, ila mwisho wa siku akakubali kurudisha familia nyumbani.
Okay.
Alipokubali kurudisha familia nyumbani, mimi nilitoka nyumbani. Nakumbuka hiyo siku hiyo ambao na wamerudi hawa nyumbani. Mimi kwa sababu sikuwa nimemwambia mtu yoyote kwenye familia yangu, hamna rafiki yangu yoyote ambaye nilikuwa nimemwambia. Mimi nilikuwa ni kanisani tu.
Okay.
Nilikuwa nakuja kanisani. Kwa hiyo nakumbuka siku hiyo baada ya kuondoka nyumbani, kwa sababu sikutaka kwenda kwa mtu yoyote, nilisema ngoja nije, nilikuja moja kwa moja kulala kanisani.
Okay.
Yes.
Ukawa na mkesha wako wewe mwenyewe.
Nikaja nikalala siku ya kwanza. Siku ya pili Nikapiga simu kwa rafiki yangu mmoja ambaye alikuwa alinitafutia eneo la kufanya ya kufungua eneo kidogo cha biashara.
Mm.
Bahati nzuri yani ninapompigia simu pale kwao kwa kuna mtu ambaye amehama jana. Yani jana mimi ninapokuja kulala kanisani siku ya kwanza ndo mtu aliondoka.
Mm.
Kwa hiyo kukawa kuna chumba kimoja kiko wazi.
Okay. Kiko wazi.
Yes, kwa hiyo ninapompigia simu asubuhi, kwa sababu alikuwa ameshanipa eneo la biashara kwanza mbele, eneo dogo.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo nilipompigia simu nikawa namuuliza, bwana, hamna sehemu yote naweza nikapata hata chumba kimoja tu self ambao naweza tu nikakaa kwa sasa hivi.
Mm.
Yule bwana akaniambia, bwana, hapa nyumbani kwetu kuna chumba kimoja na self, yani chumba kimoja kipo, mtu kaondoka jana.
Mm. Mm. Kwa hiyo kilikuwa cha kwako.
Umeona? Kwa hiyo yani nikaona mbona kama kilikuwa cha kwangu.
Ehe.
Kwa hiyo bahati nzuri na mimi pale pale nilikuwa na hela, nika basi asubuhi yake nikaenda moja kwa moja, nikaenda nikalipia nilivyolipia.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo kutoka nyumbani nikaja kanisani. Kanisani nimelala siku mbili kutoka kanisani, siku kama mbili tatu nikawa nalala sehemu na kufanya kazi mimi, wakati wanaendelea kupaka paka rangi na nini.
Mm. Mm. Okay.
Kwa hiyo baada ya siku tatu nne nikawa nalala sasa kwangu sehemu yangu nyingine mpya, kwa sababu yani nikawa na hofu bado, unajua yani nakuja kanisani
Mm. Oh. Okay. Mm. Hujielewe. Lakini unakuja kanisani. Lakini bado uamini kama kile kilichokuwa kinaendelea.
yani bado nakuwa na hofu. Alafu kitu kingine tena mimi na hofu, mke wangu naye ana hofu ya yani tukawa wote kila mtu anamuogopa mwenzie.
Mm. Mm. Mnaogopana. Mm.
Huyu anaona mimi naweza nikamjeruhi muda wowote, mimi mwenyewe na mimi naona huyu anaweza kanifanya jambo lolote muda wowote.
Mhm.
Kwa hiyo kukawa kuna hicho kitu cha kuogopana sehemu kubwa.
Mm. Okay. Muda wetu unatutupa mkono. Natamani tupate tu picha sasa siku ambayo mliamua. Sasa hivi mnaishi pamoja kama familia.
Tunaishi pamoja.
Ndio.
Natamani kujua ile siku ambayo mliamua sasa kurejea kuishi kama familia. Ilikuwaje?
Okay. Hiyo siku nakumbuka nilikuja alinialika siku hiyo, kulikuwa kuna ibada, ilikuwa ibada kuu ya Jumapili.
Mm. Okay.
Kwa hiyo alinialika kwa maana nije kwa ajili ya kushuhudia mtoto, yani mtoto wetu ambaye tulimpata kupitia madhabahu ya Omega.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo nikafanya hivyo, nikaja, akaniambia nakupitia nyumbani. Kwa akanipitia nyumbani, tukaja kanisani.
Mhm.
Tulipokuja kanisani, akaniambia inabidi ukaandikishe pale, then nikawa nimeshuhudia.
Mm.
Kwa hiyo kila mtu alikuwa na shuhuda yake. Mimi nilikuwa na shuhuda yangu ya kuhusu mtoto, na yeye alikuwa na shuhuda yake ya kuhusu vilevi ambavyo aliviacha.
Okay. Mtoto? Mm. Mm. Okay.
Kwa hiyo baada ya kushuhudia, baadaye wakati ibada imeanza, ndo baba akawa amemuita kwa ajili ya kuomba.
Mm. Mhm.
Kumuita mbele ndo akaniita na mimi, ndo pale ambapo baba aliweza kumueleza kwamba mimi sifanyi ushirikina na sijawahi kufanya ushirikina, na kwa yani Roho Mungu alimsemesha baba.
Mhm. Okay.
Kwa hiyo vile ambavyo alikuwa anavitamka yeye alivipokea na akavielewa kuanzia muda huo.
Mm. Okay.
Yes, ndo tulipofunguliwa hiyo siku.
Ndio mkaanza sasa kuishi kama familia tena.
Tukaanza kuishi kama familia. Yes.
Wow.
Yeah.
Mtazamaji wa Haleluya TV, ni shuhuda nzuri sana, inavutia na muda nasema ni mchache hautoshi, lakini kikubwa tumepata kuweza kusikia namna ambavyo changamoto zilikuwa katika familia hii na namna ambavyo Mungu wa madhabahu takatifu ya Omega kupitia mtumishi wake baba yetu Nabii SS Rolinga alivyoweza kuimaliza changamoto ndani ya familia hii na hatimaye kuweza kuirejesha familia hii pamoja tena kama ilivyokuwa hapo awali, na furaha, amani vikarejea katika nyumba hii. Naamini kuna mengi ambayo bado yanaendelea katika maisha yenu na mnaendelea kufunguliwa, Mungu anaendelea kuwaweka huru kila siku. Lakini juzi tu hapa nataka tulimalizie na hili. Juzi tu umetoa ushuhuda, kuna siku ambayo baba aliwaita kuwakumbatia, lakini kumbe pasipo na kujua kulikuwa kuna changamoto. Ilikuwaje kwa haraka haraka?
Mimi nakumbuka baada ya kufunguliwa, baada ya prophet kusema kwamba kinachotokea katikati yetu ni adui anatumika kututenganisha.
Mm. Mhm.
Anatupa image zote, yani mimi namuona mwanamke wangu anashiriki ambavyo anashiriki, na yani kila mtu anapewa kitu cha kumuogopa mwenzie ili
Mm. Okay. Mm. Mfarakane.
tufarakane. Tuliporudi nyumbani tukaendelea kuishi maisha mazuri tu ya kawaida.
Mm.
Lakini kama wiki tatu mbele Mimi nakumbuka nilikosa nguvu za kiume moja kwa moja, kama libia kama mara, yani nilishindwa kushiriki hicho kitu. Mara ya kwanza tukawa tumeongea na mke wangu, nikahisi labda ni mambo tu ya kisaikolojia kulingana na vitu vilivyotokea, yes, vilivyopitia.
Ambavyo vilivyopitia huko
Lakini kuna ibada tukawa tumekuja Jumapili, Prophet alinisimamisha mimi, akawa ananikumbatia mimi, akamuita na mwanamke wangu naye akamkumbatia. Baada ya hapo mimi binafsi nilianza kusikia kuna vitu kwenye mwili wangu vinaanza yani nikaanza kusikia kuna vitu vinabadilika. Umeona? Yani nilianza kabisa kusikia physical changes kwenye sehemu zangu za siri. Yani nikawa na staajabu kidogo nini kimetokea.
Kwa nini kimetokea?
Na baada ya muda mimi nikarudi kwenye hali yangu ya kawaida kabisa. Yes.
Wow. Wow, mtazamaji, ni mengi familia hii wanayo ya kuweza kuyasimulia matendo makuu ya Mungu, lakini hayo ni machache tu tumekupa leo ambayo Mungu amefanya na anaendelea kufanya. Kwa hiyo kuna mengi mengine makubwa ambayo Mungu anaendelea kuyafanya, utaendelea kuwaona kupitia Haleluya TV, lakini utaendelea kuwaona pia kupitia madhabahu takatifu ya Omega, wakiendelea kumsimulia Mungu na makuu yake ambayo anayafanya katika maisha yao na familia yao kwa ujumla. Changamoto ya ulevi.
Nataka tu kuambia ni kama yani kwa kilichotokea kwenye maisha yangu. Ulevi yani ni azifu, nilikuwa kuna vitu vinanipush mimi nitumie mazingira ya ulevi.
Kuna mtu anayetutazama hapo anatamani kuzungumza naye.
Yes.
Anahisi labda kuacha pombe ni kazi.
Vinawezekana. Vitu vyote vinawezekana, na wakati mwingine tunakuwa watumwa wa vilevi bila kufahamu. Yani mimi nimeacha kila kitu. Nimeacha kila kitu na kwangu sio tatizo, na nimeacha baada ya kusali vitu vimekuwa virahisi kabisa. Sijakutana na mazingira yote ya kuhitaji tena kurudi, na nimefanikiwa.
Kwa hiyo inawezekana, tunaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Kwa hiyo hata wewe ambaye umekaa hapo una changamoto wewe mwenyewe labda ya vilevi, au mtoto wako au ndugu yako au mwanafamilia wako yoyote, nataka nikwambie tu kwamba kama ambavyo Samuel aliweza, Mungu amemwezesha, ndivyo ambavyo na wewe kwako inawezekana hivyo hivyo. Wakina mama ambao wanapitia changamoto ya ndoa na wanafikia kukata tamaa, Elizabeth sana ujumbe wenu, karibu.
Okay, mimi naomba niongee na kina mama. Naomba niwasisitize kina mama kuweka imani, kusali, kumwamini Mungu. Lakini zaidi sana usikubali mume wako akawa sio mtu wa imani, yani kwa maana haji kanisani. Unapokuwa unaenda kwenye ibada, hakikisha na mume wako anakuwa mtu wa ibada. Maana sometimes shetani anaangalia mlango wa kuingilia. Sasa inawezekana ni kwa mume wako, kwa mtu mwingine, lakini weka imani na hakikisha mume wako pia anakuwa ni mtu wa ibada na kuja kanisani. Pia nawakaribisha kanisa la Omega. Sisi tumefunguliwa kweli kweli, maisha ni mazuri, tunamfurahia Mungu tukiwa kwenye ndoa yetu na tuna amani, tuna furaha na watoto wetu na kila siku tuko ibadani. Karibuni sana Omega Church of All Nations.
Amen. Asante sana. Mimi niwashukuru sana Mr. and Mrs. Samuel, Mungu awabariki sana kwa kuweza kuwa sehemu ya baraka kwa watu ambao wanatufuatilia siku ya leo kupitia Haleluya TV. Basi mimi niseme hadi kufikia hapo sina la ziada kabisa. Naitwa Lucas Masunga, karibu sana kanisa la Omega, tuko Mbezi Beach Africana. Ukifika hapa mtaa wa Kilonga Wima, basi ukiulizia tu kanisa la Omega utatupata moja kwa moja na wewe utapata nafasi ya kuweza kupokea muujiza wako ukifika hapa kanisani. Kwa pamoja sisi tunasema Mungu akubariki. Bye bye.